Mahusiano ya msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz pamoja na mwanadada mwanamitindo, lakini vile vile mtangazaji na mwanamuziki kutoka 254 na mzungumzia Tanasha Donna ilionekana kuvunjika. Hii ilikuwa ni siku chache tu baada ya 40 ya mtoto wao ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Then tukamwona mwanadada Tanasha Donna akaamua kurudi nchini kwao, nazungumzia 254, na baada ya kufika huko hakuweza kuonekana kupost issue yoyote kuhusiana na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kupita kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wawili hao tayari walishaachana kichini chini, na ndio maana Diamond Platnumz na Tanasha Donna wakaonekana kuwa mbali. Yaani Tanasha Donna akaamua kurudi kwao nchini kwao Kenya, na ikafahamika ni kwamba bado tu Naseeb Junior ambaye alimfanya Tanasha Donna kuendelea kubaki Tanzania baada ya kumalizika akaamua kusanuka na kurudi nchini kwake. Ni kuashiria kabisa kwamba mimi na wewe tumemalizana na kila kitu kimekuwa kikiendelea shwari kabisa. Yaani kila mtu aendelee na maisha yake ama na mahusiano yake mengine. Lakini mwisho siku hizo zilikuwa ni fununu tu, lakini Diamond wala mwanadada huyu Tanasha Donna hamna yote ambaye aliyekabaana kama hayo mambo ni kweli ama ni issue zingine ambazo zimekuwa tu ni kiki ambazo zimekuwa zikisambazwa na mitandao ya kijamii. Siku ya jana mwanadada Tanasha Donna akaamua kuvunja ukimya wake kabisa kupitia ukurasa wa Instagram na kupitia Insta story yake alipost kama screenshot ambacho kinamuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye video call. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tangia Tanasha Donna aondoke 255 na kuelekea 254, nazungumzia Nairobi, Kenya, na mwisho siku hii ndio ikawa picha ambayo imeashiria kabisa basi wawili hawa ni kweli wapo pamoja na hamna chochote ambacho kilikuwa kimeendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Issue ilianza baada ya Tanasha Donna kuaminika alikuwa ni kikwazo kikubwa sana cha mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Yaani ilikuwa inafahamika Tanasha Donna alikuwa anafahamu ni nani ambaye alikuwa na bang na Uncle Shamte wakati yeye yupo huku 254. Na mwisho siku baada ya Mama Dangote kufahamu ikawa ni issue kubwa sana ama ugomvi mkubwa sana. Na ndio maana watu waliamini Tanasha Donna hakuweza kuendelea kuishi Madale kwa sababu ya Mama Dangote na yeye walikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana. Lakini mwisho siku ni kwamba Mama Dangote sasa hivi ameonekana pia kuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Tanasha Donna. So na yeye pia ameamua kuhakikisha kwamba yuko sasa hivi na Tanasha Donna, na hata kupitia ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote aliposti picha ambayo inamuonyesha Tanasha Donna akiwa na sign new deal huko 254. So kila kitu kimeonekana kuwa poa kabisa baina ya Mama Dangote, Tanasha Donna, Uncle Shamte na Diamond Platnumz. So final kabisa kupitia ukurasa wa Instagram Madede Tanasha Donna akaamua kupost screenshot ambayo alikuwa anaongea na mpenzi wake Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi tunafahamu Diamond yupo Tanzania, yuko Guinea kwa ajili ya show zake mbalimbali ambazo ameamua kuzifanya ndani ya mwaka huu 2019. Inawezekana ikawa ni kweli kwamba Diamond aliaminika kuwa sio mwanaume wa kuoa, lakini mahusiano ambayo amekuwa nayo kati yake yeye pamoja na mwanadada huyu Tanasha Donna kutokea Kenya yanaonekana ni mahusiano ambayo yanaweza kadumu zaidi, ama ni mahusiano ambayo pia yanaweza kaleta ndoa. Hii ni baada ya kuonekana Mama Dangote kumkubali sana mwanadada huyu Tanasha Donna, lakini vile vile marafiki zake na Diamond Platnumz, lakini na familia yake, nazungumzia dada zake, shangazi zake, pia wamekuwa ni watu ambao wana support sana penzi la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali ni kwamba Tanasha Donna ameamua kabisa kukaa 255, yanazungumzia Bongo Tanzania, na kuhama kabisa nchini kwake Kenya. Yaani atakuwa ni mtu ambaye Kenya anaenda kwa kunusa tu kama sasa hivi, anaenda anafanya vitu vyake vichache then anaamua kurudi hapa Bongo Tanzania. So hii ndio imeonekana ni moja sababu kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameamua kuendelea kustick na mke wake huyu ama mpenzi wake huyu Tanasha Donna. Mahusiano ya nyuma ambayo Diamond alikuwa nayo pamoja na Zari the Boss Lady, sababu kubwa pia ambayo ilisababisha mahusiano haya kuvunjika ilikuwa ni umbali. Yaani Diamond alikuwa ni anaishi hapa Tanzania, huku Tanasha Donna alikuwa, huku nazungumzia mwanadada Zarina Hassan alikuwa anaishi huko South Africa. So mwisho siku ilikuja kuonekana kama umbali ulikuwa ni sababu kubwa sana, na ndio maana Tanasha Donna akaamua pia kurekebisha mahusiano ambayo yaliweza kumtokea Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan na kuamua kurudi na kuweza kustick hapa Tanzania na kuweza kukaa na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. So baada ya ile exclusive ambayo Tanasha Donna aliahidi kuifanya, anazungumzia kuzindua EP yake ambayo anakwenda kwa jina Donatella AP, basi mambo mengi zaidi yanaweza yakawa wazi, maana ujio au Tanasha Donna kuonekana 254 umeenda kwa ajili ya kazi zake za kimziki, lakini vile kuongea na familia yake kuhusiana na swala zima la ndoa. Unaambia this time Diamond amekuwa serious sana, yani mtu ambaye ameamua kweli kustick na mwanadada huyu Tanasha Donna. Ndio maana hata skendo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana yeye na wanawake wengine, Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko haraka sana kuzikanusha. Hiyo yote ni kwa sababu ameamua kustick na mpenzi wake huyu Tanasha Donna na kuamua hatimaye kabisa kuweza kufunga ndoa. Na Mama Dangote ambaye mara nyingi anakuwaga ni final say ya maamuzi yoyote ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, alisema kabisa kwenye siku ambayo alikuwa anasherehekea 40 ya mtoto wao ama mjukuu wake Naseeb Junior, alisema anafahamu kwamba Diamond ni mwanaume, lakini vile anapenda sana kuwa na wajukuu wengi na anachotamani zaidi ni kuona Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye ndoa na wakiwa ni watu ambao wamekuwa na watoto wengi zaidi. So hii ikawa ni rasmi kabisa, mama kama tayari ameshasema na kuhakikisha kwamba wawili hawa basi wanaweza kuwa na mikono salama kabisa ya kuweza kufunga ndoa, basi kabisa hawa wawili wanaweza wakafunga ndoa. Na sababu nyingine ambayo ilimfanya Diamond kuto kufunga ndoa na mwanamke yote ilikuwa ni kwa sababu dada yake ambaye anafahamika kama Queen Darleen alikuwa naye pia hajaweza kufunga ndoa. So hii mara nyingi imekuwa ni utamaduni wa kawaida sana kutoka hapa Tanzania. Yaani mkubwa ni lazima kwanza aweze kuoa ama kuolewa, then yule mdogo pia aweze kufuata. Na ndio maana tuliona Queen Darleen alihakikisha mwaka huu 2019 ataweza kufunga ndoa. So baada ya Queen Darleen kufunga ndoa, hii imeonekana kuwa ni rasmi kabisa kwamba Diamond Platnumz pia amepewa ruksa na mdogo wake na dada yake, nazungumzia Queen Darleen, ili na yeye pia aweze kutimiza lile jambo ambalo alikuwa analitamani kulitimiza kwa miaka mingi sana, ambalo alikuwa anafahamika swala nzima la ndoa. Ni muda mrefu tangia Diamond Platnumz aweze kumvalisha mwanamke yoyote pete. Mara kwanza ilikuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ambaye alivalishwa pete mara mbili, lakini baada ya hapo Diamond aliahidi kuto kumvalisha pete mwanamke yoyote yule mpaka pale ambapo ataona amefikia kwenye muda wa kuoa, na hata Tanasha Donna bado hajavalishwa pete. Na hii ndio imeonekana kuwa ni sababu kubwa sana. Mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka ambao Diamond ilibidi amvalishe pete Tanasha Donna, lakini mwisho siku kwa sababu kuna mambo mbalimbali, nazungumzia kazi za kimuziki, lakini vile Tanasha Donna kupata ujauzito ikawa ndo sababu ambayo Diamond Platnumz akaamua kusogeza tena mwaka mwingine ambao utakuwa ni mwaka 2020. So final kabisa mwaka 2020, Mungu akijalia, mwanadada Tanasha Donna anaweza akafunga ndoa na mwanamuziki mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, Naseeb Abdul, ama unaweza kumuita Diamond Platnumz. Vile vile msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa na watoto wengi sana, lakini mtoto wake ambaye alimpata kwa mwanadada Tanasha Donna ameonekana kuwa ni mtoto ambaye amekamata mapenzi makubwa sana kwa baba yake. Ukiachilia mbali kuzaliwa siku moja, lakini vile mtoto huyu ameonekana ni mtoto ambaye amefanana sana na Diamond ukilinganisha na watoto wengine. So hii pia imekuwa ni moja ya sababu ya mapenzi baina ya hawa wawili Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pia kuwa ni makubwa sana. Hii ni kawaida, mara nyingi mtoto pia anakuwa ni bonge moja la unit kuweza kuwa combine watu ambao pia wanaonekana kupendana. So Naseeb Junior pia amekuwa ni sababu nyingine ya kumfanya Diamond Platnumz kutaka kufunga ndoa na mwanadada ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Ikiwa hii ndio itakuwa ni ndoa ya kwanza kabisa, itakuwa ni ndoa halali kabisa kwa Diamond Platnumz, lakini vile Tanasha Donna ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye amebahatika sana kuwa ni out of media, yani mtu ambaye hana ugomvi wowote na mtu yoyote kwenye media, lakini vile ni mtu ambaye ameoutstand beef zingi sana ama maneno mengi sana ambayo amekuwa akipatikana kwenye mitandao ya kijamii. Na mwisho siku hichi ndio ambacho familia Diamond Platnumz ilikuwa inatafuta. Baada ya ile skendo kati ya Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz, Mama Diamond alionekana kuwa ni mtu ambaye yuko serious sana katika kuchagua ni nani ambaye ataweza kuwa na mtoto wake Simba. So mwisho siku Tanasha Donna ameonekana kudondoshewa sifa zote hizo, kwani mwanamke ambaye yuko out kabisa drama za mitandaoni na kuonekana ni mwanamke ambaye ameamua kustick sana kwenye issue zake ambazo amekuwa akizifanya. Light Tanasha Donna angekuwa ni mtu ambaye pia wa kimitandao zaidi, basi angekuwa tayari ashaanza kubishana na kina Zarina Hassan ama maex wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Ukilinganisha mahusiano ambayo Diamond alikuwa nao na Zarina Hassan, baada tu ya Diamond kuwa na mwanadada huyu Zarina Hassan, ilikuwa ni maneno mengi sana ambayo alikuwa anapita kutoka Zarina Hassan pamoja na Wema Sepetu, yani ex wa Diamond Platnumz. So mwisho siku ikaonekana ni kama Zarina Hassan hakuwa mtu tayari kabisa kuachilia mbali wale maex ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Lakini ukija kwa upande wa Tanasha Donna amekuwa tofauti sana, amekuwa ni mtu ambaye anastick kwenye mahusiano yake ambayo amekuwa naye kati yake yeye pamoja na Diamond, familia yake pamoja na mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So hii pia ndio imeonekana kuwa ni sababu kubwa sana ambayo Diamond akaamua kustick na mwanadada huyu mrembo kabisa kutoka 254. So ndani ya mwaka 2020 kwamba ni issue nzima ya ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini vile ni watu ambao wameonekana kusapotiana sana kwenye mziki na kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So huenda mwaka 2020 kapo hii ikawa na vitu vikubwa zaidi ambavyo vimefanya kwa pamoja. Inaweza ikawa ni moja ya kapo ambayo Kwa Afrika Mashariki itakuwa imependwa zaidi kutokana na vile vitu ambavyo kwa pamoja wamekuwa wakivifanya. Ikiaminika ndani ya Donatella EP pia kumekuwa na collab ambayo ni kati ya Tanasha Donna pamoja na msanii mkubwa Diamond Platnumz. So vitu vingi sana ambavyo wawili hao wamekuwa wakivifanya kwa pamoja vimeendelea kuonekana kuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikiinspire watu wengi sana. So mwisho siku ni kwamba Bango ya Tanzania pamoja na Kenya imetengeneza kapo moja ambayo inaonekana kupendwa sana na watu wengi, inakuwa ni kapo ambayo imekuwa ikiongelewa sana kwa hapa Afrika Mashariki. So vile vile ukitaka kusikia mengi zaidi kuhusiana na kapo hii, basi wewe ni kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media na kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zote hapa hapa Planta Media.